Baada ya Harmonize kuweza kufanya performance yake mbele ya Rais John Pombe Magufuli, kuna watu wengi sana wamekuwa wakitamani kufahamu ni kitu gani ambacho ameweza kukipata. Unajua show nyingi ambazo amekuwa akizifanya Harmonize, wengi wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba ni show za bure, unajua zile ni show ambazo hazimuingizie pesa, ni show ambazo labda zinaweza zikamfanya akaporomoka katika muziki. Sasa acha nikuibie siri moja tu ambayo kiukweli watu wengi wanatamani sana kuifahamu. Ikumbukwe tu kwamba kwanza aliweza kufanya show mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Hiyo ni sifa yake ya kwanza ambayo inamfanya aendelee kuonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana nchini Tanzania. Nikufahamishe tu kuna watu ambao wanatamani sana na wanalilia sana kuweza kusogea karibu ya Rais John Pombe Magufuli, yani hata kumgusa mkono, yani hata tu kuwa na ile connection. Unajua kuna vitu ambavyo vinahitaji connection kubwa sana, kuna vitu ambavyo vinahitaji angalau hata usogee karibu. Hasa kwa Harmonize kuweza kuwa karibu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza ni heshima kubwa sana, yani kwenda kuperform mbele ya Rais John Pombe Magufuli, rais wa nchi, unaelewa? Yani tofauti na watu ambao wanafikiria pesa, wanafikiria labda kitu gani ambacho anaweza kukipata, kitu gani ambacho anapoteza na kitu gani ambacho anaweza akakiongeza katika tasnia yake ya muziki. Fikiria mambo mengine ambayo yako chanya, fikiria vitu vya msingi, unaelewa? Kuna mambo ambayo kiukweli lazima tuyazungumze na tuyaweke wazi, na kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kuna watu ambao wanaitamani sana nafasi ambayo yuko nayo Harmonize, wanatamani sana na wao waweze angalau hata kupata tu collab ambayo inaweza ikawafanya wakaa karibu zaidi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nikukumbushe tu kitu kingine kwamba kwa Rais John Pombe Magufuli waga hawahesabu hela, wanatoa kiburungutu pap, afu anakabidhiwa mtu. Yani hakuna kuhesabu hela, mtu anazama kwenye begi, zinatolewa, anapewa. Yani haijawahi kutokea rais akaanza kuhesabu pesa, anajaribu kuhesabu ili ampe au amlipe mtu. Na rais siku zote anatoa bakshishi, hatoi, hamlipi mtu, anatoa bakshishi. Kama unafahamu maana ya bakshishi utakuwa unaelewa. So ni kitu ambacho kiukweli nataka nikusanue hapa kwa wale ambao labda wanazungumza katika engo ambayo iko negative na ambao wanahisi kwamba Harmonize anaenda kupotea, Harmonize sijui anaferi na nini. Harmonize anaongeza kitu kikubwa sana. Ukifikiria tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mmoja kati ya rais ambaye anaunganisha nchi nyingi sana, anaunganisha marais wengi sana. So imagine kama tunapata mgeni kutoka Marekani ambaye ni rais au waziri au mtu yoyote ambaye anatoka nje ya nchi ya Tanzania, lazima tutamuona Harmonize. Na kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi, vitu waga vinaenda live, so Harmonize anazidi kuonekana na watu. Sasa hizi ni faida ambazo nataka nikuonyeshe kwamba kwa Harmonize ni faida kubwa sana, na ni faida ambazo kiukweli wasanii wengi sana wanatamani kuwa na ukaribu ambao yuko nao Harmonize pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukumbushe tu kidogo kwamba kuna watu baadhi pia walijaribu kuweza kuimba nyimbo ambazo zitamsifia Rais Magufuli, labda na wao ingawa walikuwa wanaimba katika nia nzuri, lakini target kubwa ni kupata shavu ambalo Harmonize analipata, unaelewa. Ndio maana wengi waliweza kutoa nyimbo, tulimuona Nandy, tukaona wengi sana wametoa nyimbo, lakini nyimbo ambayo ilionekana the best na nyimbo ambayo ilionekana kali inafuatiliwa na watu wengi sana ni Kwangwaru remix ya Harmonize ambayo ilibamba kinoma noma, na kila mmoja amekuwa akisikiliza na kila mmoja amekuwa akipata ule ujumbe ambao Harmonize aliufikisha. Unajua kwenye nyimbo hii hapo Harmonize aliweza kufikisha ujumbe na umefika kwa hadhira, unaelewa. Aliweza kumsifia rais, akataja miundombinu ambayo ameifanya, akataja kila kitu ambacho Rais John Pombe Magufuli ameweza kufanyia nchi yake ya Tanzania. As a result wakaona kweli hii hapa ni hit song, acha tumtumie kijana wetu endelee kuitangaza nchi yetu ya Tanzania vizuri zaidi. Kwa hiyo hapa ambacho najaribu kukuambia kwamba faida ambazo Harmonize anazipata anapokwenda kuperform mbele ya Rais John Pombe Magufuli, tofauti na pesa, tofauti na malipo, tofauti sijui na umashuhuri mwingine ambao watu wengi wanaofikiria, lakini anachokipata ni kikubwa sana. Cha kwanza nimekwambia Rais John Pombe Magufuli hahesabu pesa, anatoa bakshishi. Kwa hiyo ni watu ambao anaingia kwenye begi, yanatolewa maburungutu, anakabidhiwa mtu. So ukizungumzia mpunga unaweza ukasema ni show ambayo labda Anaweza sijui akaifanya wapi ndo akalipwa mpunga ambao analipwa na Rais John Pombe Magufuli. Alafu kitu kikubwa zaidi, yani hata kama unalipwa pesa ndogo, kama unalipwa na rais ni moja kati ya sifa kubwa sana. Na kitu ambacho nataka tena nikukumbushe wewe ambaye labda unazungumza katika engo ambayo ni tofauti, engo ambayo labda inamponda Harmonize, engo ambayo unahisi alichokifanya kila Harmonize sio kizuri. Kwanza Harmonize ana ukaribu mkubwa sana na Rais John Pombe Magufuli. Unajua kuna watu wanalilia hata kugusa lile koti tu la mzee baba John Pombe Magufuli. Yani kugusa tu, unajua, yani kumkimbilia tu, yani hata kumpa mkono, watu wanalilia sana hiyo nafasi. Na tuelewa yule ni rais, sio mtu tubaki kwamba unaweza ukakimbia ukamkumbatia. Fahamu tu kwamba kwenye show baadhi ambazo ni zinatokea, tunaona watu wanapanda kwenye jukwaa, wanaenda wanamkumbatia msanii na nini. Hata Harmonize ameshakumbatiwa mara kadhaa. Lakini fikiria sasa kwenda kumgusa mkono, yani tena unapewa mkono na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Ni moja kati ya sifa kubwa sana na ni moja kati ya kitu ambacho kinapaswa ujivunie, unaelewa. Ndio maana ukitizama show vizuri ambayo Harmonize alikuwa anaifanya, ni moja kati ya wasanii ambao alikuwa anaonekana na furaha sana, anafurahia kile anachokifanya. Sasa kitu kingine ni kwamba Harmonize ameweza kupewa pongezi kubwa sana na Rais John Pombe Magufuli, moja kati ya sifa kubwa tena nyingine ambayo inazidi kumpa credit kubwa zaidi. Na kama unapendwa na rais wa nchi ambaye amechaguliwa na wananchi zaidi ya milioni kadhaa, imagine watu gani ambao wataweza kukuchukia jamani. Imagine rais anapendwa na wananchi milioni kadhaa. So na kitu ambacho kinakuwa kikubwa zaidi ni kwamba rais anakupenda wewe. Sasa kama rais anampenda Harmonize, it means kwamba hata wale ambao wamemchagua Rais John Pombe Magufuli basi nao pia wanampenda Harmonize. Kwa hiyo Harmonize anazidi kufikia malengo yake na anazidi kuonekana zaidi katika vitongoji vyote sasa. Yaani wale wote ambao wanamfuatilia Rais John Pombe Magufuli basi ni wafuasi wakubwa sana wa Harmonize, kwa sababu rais anapokuwa na shughuli sehemu yoyote ile, Harmonize lazima atafanya performance yake, na kama tunavyoona anazidi kufanya performance, na kwenye uchaguzi lazima tutamuona Harmonize akifanya performance zake za nyimbo ya Kwangwaru, za nyimbo ambazo amekuwa akimsifia Rais John Pombe Magufuli. Na nikukumbushe tu, jana ameweza kuachia nyimbo nyingine mpya kabisa kuhusiana na TASAF na nini. Kwa hiyo rais anazidi kuona kwamba huyu kijana ananifuatilia, unajua anafuatilia nyendo zangu na anazidi kunikosha. Kwa hiyo Rais Magufuli anazidi kuonekana, anazidi kufurahishwa na kile ambacho anakifanya Harmonize na kile ambacho Harmonize anamletea Rais John Pombe Magufuli. So kwa wewe ambaye unatamani kufahamu ni kitu gani ambacho Harmonize anakipata kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli, kwanza ni bakshishi, pesa ambayo haihesabiki, yani unatolewa tu kuburungutu unapewa. Alafu kingine anapata wale watu ambao wanampenda Rais John Pombe Magufuli, ni lazima pia wampende Harmonize. Wale wote ambao wanamfuatilia Rais John Pombe Magufuli lazima watakuwa wanamfuatilia Harmonize. So kama wanachuki itabidi tu wampende. Na yeye pia alishawahi kusema kwamba inauma lakini inabidi wazoee, unaelewa. Alafu kitu kingine, anazidi kutangazwa na Rais John Pombe Magufuli, unaelewa. Kwa hiyo rais atakapokuwepo lazima na Harmonize atakuwepo, na ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Unaweza ukaniambia na wewe chini ni kitu gani kingine ambacho unahisi Harmonize anakipata kutoka kwa Rais John Pombe Magufuli. Na wewe kama ulimiss show ya ambayo aliweza kuifanya Harmonize mbele ya Rais John Pombe Magufuli, unaweza kuitazama hapa hapa.
Harmonize.
I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Leo ni siku rasmi kabisa, tunasherehekea uzinduzi wa awamu ya pili ya TASAF. So tuna wimbo special kabisa kwa ajili ya kuipongeza TASAF na Tanzania kwa ujumla na viongozi wetu mashuhuri. DJ, twende tuimbe tuburudike kwa pamoja. Tumekuja kufurahia, si ndio jamani? DJ, twende.